Mtazamaji, Kalonzo Musyoka ambaye hivi majuzi alijitangaza kuwa kiongozi wa Kenya amemtaka Rais William Ruto kufikiria upya msimamo wake na kuweka mahitaji ya nchi mbele ya matamanio yake ya kibinafsi. Kwa mujibu wa Kalonzo, timu ya Azimio inayoongozwa na Mheshimiwa Otiende Amollo, mbunge, bado anaweza kutathmini upya mazungumzo ambayo yalipaswa kufanyika na kupata suluhu. Haya yanajiri chini ya siku moja baada ya chama cha muungano cha Azimio kuvuruga mazungumzo ya pande mbili kwa kufanya mkutano katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi na kutangaza kuwa hawatashiriki katika mjadala huo. Raila anadai kuwa maandamano makubwa yataendelea hadi utawala wa Kenya Kwanza nchini utakapopinduliwa kuanzia Julai tarehe 7. Hata hivyo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametafakari upya msimamo wa kuhusu maandamano yaliyopangwa na kuwataka Otiende Amollo na Murungaru kuketi chini kutatua masuala yaliyoibuliwa na Azimio na baadaye kutangaza suluhisho lao. Nikiweza kurejelea chapisho kutoka kwa mtandao wa Twitter wa the ODM Party, nikinukuu alisema, "My advice to Ruto is let Honorable Amollo and Honorable Murungaru sit down and agree on the pertinent issues that we are raising. After that they can go to the media and announce that the issues have been resolved. Then shall we reconsider our position on demonstrations? SK Kalonzo Musyoka." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi za hivi punde? Nikimalizia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuandalia.